Peter Kashinje Swagi.
Kashinje, unakaa wapi mzee Swagi?
Swagi, nakaa Ibadakuli ya Kati.
Sawa.
Changamoto yangu, kitu kinachonikera kuhusu malalo. Ibadakuli hatuna malalo ya uhakika. Tukipata matatizo mpaka tusafirishe. Hii hamna eneo la malalo, sijui.
Hakuna eneo la malalo? Kwa nini? Sawa, tuendelee. Kwa hiyo maeneo yanayopaswa kuwa ya malalo yako wapi?
Changamoto huwa mara nyingi tunazika kwenye eneo la anapoishi anazikwa mtu. Kama mtu mgeni anasafirisha mpaka Musoma, Bukoba. Tatizo langu ni hilo, linanikera sana hilo, miaka mingi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mwagala. Nadhani Mwagala hapa haikufika kwa sababu ni umbali.
Mwenyekiti unaitwa Pascali
Ngasa Mgongo.
Ngasa Mgongo, na usiwe na wasiwasi.
Sina wasiwasi kabisa, nitazungumza bila wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi, mimi nitakuja kufika katika kijiji chako mwenyekiti. Tuendelee.
Mimi tunatoa sehemu moja ambayo aliachia mheshimiwa diwani kuitaja. Mimi pale katika kijiji changu nina jengo la zahanati ambalo halina milango, liko hivyo hivyo tu, na halitumiki.
Inatumika hii zahanati imejengwa na nani?
Imejengwa, wanakijiji wenyewe walichangia wakajenga, baadaye hata serikali ikatusaidia tukalijenga.
Mkapaua. Kwa hiyo imeishia hapo.
Limeishia hapo. Tunaomba sasa wananchi, kero hiyo kila wakati wanapiga sana kero hiyo.
Sawa sawa.
Pili, tuna mabarabara ambao sehemu ambayo ina ufinyanzi, watu wanashindwa kutembea, mvua kama zikinyesha, mvua kama hizi kubwa hizi ni shida. Tunachoomba mabarabara.
Unazungumzia mwenyekiti barabara moja peke yake ambayo kuna eneo lina mfinyanzi ama kuna barabara nyingi zina mfinyanzi?
Ipo sehemu kitongoji Mwagala A ambapo ndio ina matatizo zaidi.
Mwagala A ndio kuna shida zaidi.
A Ndio kuna shida zaidi kwa sehemu ambapo lipo zahanati.
Sawa mwenyekiti, nakushukuru.
Mimi tu ningependa niishie papo kero yangu.
Mchungaji Kristo,
Joseph Amen.
Bwana asifiwe. Mchungaji nani?
Joseph Masesa Mhoja.
Joseph Masesa Mhoja.
Mhoja.
Karibu mchungaji.
Mimi tuna mgogoro na serikali kijiji, tuna nyumba na kiwanja imeshikiliwa na serikali kijiji. Tumekuwa na mgogoro wa muda mrefu tukidai tangu mwaka 2000.
Toka mwaka gani?
Tumeandikia barua mtendaji wa kata, mtendaji tarafa karibu anazo, lakini diwani anazo, mwenyekiti anazo. Sasa hata mratibu na naibu waziri wa ardhi alikuja nikamwarifu, nikajua akasema atakuja tarehe 5 atakuja. Sasa nikadhani kwamba muda huu naomba uko mahali hapa ni muda mwafaka, nilisema mbele zako DC utusaidie, maana tumeshindwa hata kufanya maendeleo ya kanisa kwa sababu tuko na mlengo wa kufungua Compassion, imeshindikana kwa sababu ardhi hiyo na nyumba hiyo iko chini ya serikali kijiji, wanaitumia wanaikodisha.
Sasa
Joyce Bala Lukale.
Bala.
Naishi
Ngoja, Joyce Bala
Lukale.
Lukale. Unaishi wapi?
Naishi maeneo ya Ibadakuli, viwanja vya ndege pale Ujiga.
Sawa, naomba uendelee.
Kero yangu, nina sehemu pale kwenye viwanja vya ndege pale tulikuwa tunalima mashamba kama hekari 7. Sasa ilipotokea kuja kupima, wale wathamanishaji walituthamanishia kana kwamba wakasema kwamba msiendelee na kulima hapa, maeneo yamechukuliwa na serikali. Sasa kwa kuwa mnaacha kulima, tutawalipa kama thamani ya fidia ili mkachukue hela zile mkanunue kwingine. Sasa nashangaa siku ya kulipwa, mimi kero yangu ilinishangaza sana. Mimi nina hekari 7 nikapewa thamani ya 400,000.
Nikawauliza kwamba kwa nini sasa mnatupa hela ndogo hivi, haitoshi? Lakini diwani na wale wathamanishaji wenyewe wakawa wanatuambia ni milioni 4, lakini mimi nilikataa pale. Nikawaambia nipeni kitabu kile mlichotusamanishia, kwa maana kila mwananchi anatakiwa thamani asaini kwenye jina lake. Lakini waliniambia kwamba usiendelee kuongea vile, inatosha, wewe chukua hii na ni karatasi ya kwenda benki uende. Nilipoenda kule na kwenyewe ikawa vile vile. Ninawaambia jamani, mimi hebu niangalizieni hela yangu ni ndogo, haikizi mahitaji, kwa maana hilo eneo ni kubwa, kwa nini nipewe 400,000? Wakaniambiaje, we mama usiwe mpekepeke sana, tunaomba nenda, hii ni milioni 4. Lakini nikasema hamna, haiwezekani. Mimi hekari zangu bora mngeniambia mlizikata au la. Lakini sasa kwa matakwa yale nikasema ngoja niende, labda nikifika benki nitapata haki yangu. Ila nilipofika kule na kwenyewe nilipewa 400,000. Nikasema haiwezekani, bora niendelee nikaulize upi. Niliporudi kule akaniambia yule meneja wa TANROADS akasema, hii hela chukua mama uende, kama hii nauli ya kukupeleka kule unakoenda kushtaki. Na nilichukua kweli hiyo hela, lakini nilienda hatua kwa hatua. Nilienda kwa mkuu wa wilaya na kwenyewe nikapiga mwamba, nikaenda kwa mkurugenzi nikagonga mwamba, ila mwisho wa siku nilipewa karatasi. Sikuonana na yeye, lakini mhusika mkuu yule aliyekuwa anapokea zile kero ili kusudi tuende kule tukaonane na mkuu wa wilaya, akaniambia kwamba mama amesema mkuu wa wilaya hiyo hela imetoka, sio uendelee kuongea ongea, weka nyamaze, ila mimi eneo langu ni kubwa, halafu ninaendelea kuumia. Nitakaaje mimi mwananchi ninaumia, wenzangu wanapata haki zao. Sasa hivi wanaendelea kutengeneza uwanja wa ndege na mimi sijapata haki yangu, inakuwaje? Ninaomba hapo nipewe nani ufafanuzi, au kama nilimalizwa hivyo hivyo 400,000, haya nilizike. Kama ninaongezewa, ninaomba mniongezee, kwa maana mimi ile tulikuwa tunalima tunapata majunia yetu ya mtama, tunapata karanga, tunapata kunde, tunakula tunalizika miaka hadi miaka. Leo hii ninakuwa masikini, ninakaa kwenye nyumba za kupanga, nitaishije sasa mimi?
Kwa hiyo sasa, dada yangu Joyce,
Ninaomba jamani nifanye hivi. Abe.
wewe ili shamba la kwenu lina ekari 7 ambazo wewe unazijuaje? Kwa kuhesabu kwa hatua ama?
Kwa hatua.
Hatua ni ngapi?
Sasa kwa kuwa mimi sijahesabu, ila wale wakubwa zangu wanazifahamu zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila mimi kwa kuliangalia ni eneo kubwa sana, haliwezi likalipa 400,000.
Sasa walipomaliza kufanya tathmini, walikupatia nakala yako ya fedha unazopaswa kulipwa?
Yaani pale walipokuwa wanathamanisha, tulikuwa tukiwaambia hivi tuangalie pale mlipo nani, mlipoandika thamani ya hela. Wanasema tumechoka, tutarudi, tutakuja tuambie, ila tulikuja kuambiwa tu twendeni mkachukue cheki. Tulipoenda kwenye cheki na kwenyewe ndio hivyo, anasimama kabisa mtendaji mlangoni, ukiona umesimama na watu anakwambia we mama, no, ondoka hapo, ondoka, nenda, ili kusudi usipewe mawazo na watu wengine, ili kusudi ukabanane kule. Kama ukipata kiasi kidogo, haya we mwenyewe. Kuna mwingine wa hekari moja alipatiwa 100,000 kwa madai ya kuambiwa milioni 1. Hiyo ni haki kweli? Tunaomba jamani, kama ni kupeana haki, turizike kila mmoja. Kama mimi hapa nimeumia zaidi mno, bora wenzangu wamepata 600,000, 700,000, wengine tunaumia mno. Kama mimi yani hekari 7 kwa kuhesabu kwa mguu, lakini sasa ninapewa 400,000. Hiyo kwangu kwa kweli mpaka wa leo sijalizika.
Huo uthaminishaji ulifanyika lini? Ni mwaka gani?
Yaani hapo sasa nimefeli kidogo, lakini wanafahamu wenyewe.
Ni mwaka gani Mheshimiwa Diwani?
Uthamanishaji huu ulikuwa mara mbili. Wa kwanza kabisa ulianza 2009, lakini umekuja kurudiwa 2000 na pili 2017.
2017. Eneo hili la uwanja wa ndege.
Ndio.
Aha. Haya, dada yangu Joyce, nakushukuru.
Haya, asante.
Pole.
Mmoja ili wakamilike watano, tujibiwe kwanza.
Nani Monica Shija Shalali.
Shalali, unatokea wapi?
Kitongoji cha Mwakalila. Changamoto yangu ni ombi langu, naomba maji salama hatuna. Tuna maji ya kisima, watu wanapoyanywa yani ni tatizo, shida na kupata tumboni, yani nani ugonjwa. Kwa hiyo naomba jamani, hiyo changamoto mimi naishia hapo.
Sasa dada Monica, kitongoji hiki cha Mwakalila, maji nyinyi mnayotumia ni maji ya kisima.
Sawa.
Maji ya bomba hayajawafikia.
Hayajatufikia.
Hiki kitongoji kiko kijiji hiki?
Kitongoji cha Ibadakuli, kijiji cha Ibadakuli.
Kijiji cha Ibadakuli. Hapo ni kilomita ngapi kutoka kwenye bomba la maji? Shuwaza mpo? Ah, okay, kumbe mpo. Haya. Asante dada Monica. Jamhuri.
Robert Mnyereshi.
Robert.
Robert
Robert
Mnyereshi.
Naishi wapi?
Naishi Bugweto, mwenyekiti wa mtaa wa Bugweto B.
Sawa.
Naitoa mimi mwenyewe kero kwa sababu ni mbali kidogo kutoka hapa wananchi kufika hapa.
Sawa.
Unaona, tunakukaribisha Bugweto.
Nitafika.
Ufike usikie changamoto za Bugweto. Changamoto kubwa ya kwangu Bugweto, tumepimiwa 2018 mpaka sasa kwa Bugweto yenyewe barabara za Mola zipo tatu.
Mmepimiwa ama mmethaminishiwa?
Tumethaminishiwa.
Ama ni upimaji shirikishi?
Upimaji Wa viwanja.
shirikishi wa viwanja. Sawa.
2018.
Sawa.
Mpaka sasa tuna barabara tatu za Mola.
Sawa.
Unaona, kero ambayo inanisumbua sana ni
Ambapo tatizo lenu ni nini?
Tatizo letu ni barabara ni hakuna. Yaani tuseme zile barabara kuna baadhi ambazo zimekwanguliwa lakini zijapata moram.
Kwa hiyo mna barabara tatu. Aha.
Na zingine zijawahi kutinduliwa.
Hazijawahi kabisa.
Zijawahi kabisa.
Hazijawahi kabisa. Sawa sawa.
Tumetindua chache na mheshimiwa diwani kama barabara 4. Tumewezeshwa na mradi wa TASAF, tumetindua barabara kama 3, zingine zikabaki hewani.
Jina naitwa Maganga Paulo Dohoi.
Maganga Paulo Dohoi.
Paulo Dohoi. Ndio, nakaa Kolandoto.
Kolandoto.
Lakini issue nayoenda kuiongea inafanana na yule mama aliyokuwa analalamikia maeneo ya uwanja wa ndege.
Sawa.
Na sisi maeneo yetu ya asili ni pale uwanja wa ndege, na tulihamishwa kupisha uwanja wa ndege. Lakini baada ya kunani yale malipo kweli yalikuwa yana utata.
Ndio.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya uliuliza kwamba kama tulikuwa tumepewa zile hati zinazoonyesha thamani ya eneo lako, haikufanyika hivyo kama utaratibu ulivyo. Tuliitishwa tu tukaambiwa hela zenu tayari, mkachukue TANROADS. Unaenda kule TANROADS ndio unaenda kuiona figa kule. Basi baada ya malipo hayo watu wakawa wanalalamika. Ilikuwa nafikiri mwaka jana tukawa tumeitwa tena hapa kwenye ofisi hii kufanyiwa tathmini ya jinsi tulivyolipwa. Ikaonekana baadhi yetu tumepunjwa, na yale mapunjo yakabainishwa, tukaambiwa kwamba kabla ya mradi haujaanza tutalipwa hayo mapunjo. Lakini tumekaa, ukifuatilia unaambiwa bado. Tumesikia mradi umeanza lakini hakuna kinachoendelea.
Kitu kingine, watu tuliokuwa tunaishi pale, kuna makaburi ya ndugu zetu, na yale itakuwa kwamba yahamishwe kabla ya mradi haujaanza, lakini mpaka mradi umeanza, mpaka leo hii hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo nalo hilo sijui hatima yake nini. Na ongea kwa niaba ya wenzangu ambao tuko wengi tunaokaa maeneo hayo. Mwenyekiti, asante.
Kwa jina naitwa Alexander Kadaso Kanga. Mimi nakuja na kero.
Alexander
Kadaso Kanga.
Kadaso Kanga.
Nakaa Ibadakuli Mpelaei.
Sawa.
Kwa niaba ya wenzangu 10 nimesimama mbele yako kueleza DC kwamba kuna eneo majumba 50, jumba za serikali kule, tulisaminishwa eneo letu mwaka 2022 na usaminisho huo ulikuwa lazimishi. Maana ya kusema lazimishi kwa sababu tulijaribu kuuliza kwamba jamani, kwa kuwa mnatusaminisha, kwanza heka moja inasimamia hela ngapi? Tuliambiwa kwamba milioni 2. Alafu tukauliza miti, kuna miti mbalimbali, kuna katani, kuna mwarobaini, kuna mikwajo, inasimamia kiasi gani? Tukaambia kwamba wewe acha ujinga, wewe mzee umepitwa na wakati. Hiyo kero iliniuma sana kwa kijana aliyeniambia ambaye ni size ya mtoto wangu.
Sasa hapo majumba 50 wakati uthaminishaji unafanyika, mlipewa zile hati za thamani ya maeneo yenu na vilivyokuwepo.
Ya. Asante. Hapo baada ya kusaminishwa hayo maeneo, baada ya wiki 2 walikuja wale wasaminishaji wakatuita, tukaenda pale wakatuambia kwamba kila mtu ajue haki yake. Kwa upande wangu nilikataa hata kuweka saini kulingana kwamba mimi nilikuwa na eka 7. Alafu katika miti nilikuwa na miti kama, ngoja nisome DC.
Sawa.
Nilikuwa na rasilimali iliyomo miti ya kivuli ilikuwa 430, lusina 370, miti ya asili 395, mwarobaini 13, mkwajo mmoja, katani 13,000.7, mashina ya katani yote yaliyomo, mwaruvero 120. Sasa hesabu ilipokuja tukaambiwa kwamba hesabu yote ya mali yako ni milioni 15. Nikashangaa, nikajiuliza, je, kama heka 7 kama kwa mbili milioni mbili mbili kweli ile ni katani na vitu vingine kweli imelipa kwa kiasi gani? Hapo mheshimiwa, nilikataa kuweka saini kulingana kwamba sikuthaminishiwa na halali.
Kwa hiyo hizo pesa ulichukua?
Sikuchukua mpaka sasa hivi hatujachukua wote.
Wote hamjachukua?
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio mheshimiwa.
Asante.
Asante mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Naomi Timo Singanga. Kero yangu mheshimiwa ni ya uwanja wa ndege. Mimi nilikuwa na makazi yangu katika uwanja wa ndege. Nilikuwa na heka 2, nyumba 4 na miti 20 na
Ngoja kwanza, ulikuwa una heka ngapi?
2.
Sawa.
Nyumba heka 2, nyumba 4 na miti 25 na miti kisamvu 20. Halafu kwa malipo nilikuwa nimedhulumiwa kabisa, nikapewa 600,000 kwa malipo yangu niliyolipwa. Nikaanza kulalamika na mimi kama jinsi alivyokuwa analalamika Joyce. Tulilalamika kweli na huyo mama, tuliyazungukia maofisi mpaka tukatosha. Yaani ukienda TANROADS unaambiwa kwamba sisi mama ni walipaji tu. Sisi ukiandikiwa milioni 20 tunalipa milioni 20. Ukiandikiwa 600,000 tunakupa 600,000. Ukienda kwa msamini anakuambia nenda huko huko ukaelewane nao, sisi tumemaliza. Alafu nilizunguka sana, ukienda TANROADS unaambiwa nenda kwa msamini. Mwishowe akaandika barua manager wa TANROADS Akaniambia niipeleke, niliipeleka. Mwishowe mthamini akanisamanisha. Aliponipa barua akaniambia kaa hapo mama usome. Nikakaa, nilipoiangalia nikaiona haitoshi. Kwanza ule uthamini nikashindwa kwanza maelezo kuyasoma. Nikaenda kwa mkurugenzi nikamkuta yule wa masijara, nikamwambia mama nisomee hii karatasi yangu. Akasema nikusomee, umeshindwa kuisoma? Sijashindwa, ila nimechanganyikiwa tu niliyoyaona humu. Akanisomea akasema, maanake nilihangaika sana huyo na mama huyo wa masijara kwa mkurugenzi. Akasoma uthamini akaniambiaje, lakini imekuwa afadhali. Nikaipeleka kwa manager wa mkurugenzi huko, ninayo hii hapa.
Hiyo karatasi iko wapi? Mtu mmoja aichukue. Okay. Rudi pale pale uendelee wakati na mimi naipitia. Ehe.
Tukahangaika na manager wa TANROADS, nikamwambia manager, tunabanana na wewe tu huyo huyo. Akaniambiaje? Sasa nikamwambia hivi, sasa mimi mnanilipa milioni 3, ambao milioni 3 ni heka 2 tu. Je, nyumba yangu 4 na binti yangu? Akasema we mama tulia, ikija hela tutakuandikia. Nikaenda tena kwenye ofisi ya nani ya huko tunakoenda kushtaki huko, nimeisahau. Wakasemaje? Anakudanganya. TAKUKURU huko nilienda, anakudanganya kwamba hela ije ndio akuandikie. Mwambie iandike tu sasa hivi uijue. Sasa akasemaje? Akawa ananiambia tu subiri ije hela. Mimi nikamwambia hiyo unayonilipa milioni 3 ni ya heka 2 tu, nitajenga kwa nini nyumba zangu 4?
Kwa hiyo
Flora Shimbi Jipiga.
sawa.
Kwa majina naitwa Flora Shimbi Jipiga. Na malalamiko yangu yanatoka kazini kwangu.
Ngoja kidogo. Dada yangu umesema unaitwa nani?
Flora Shimbi Jipiga.
Dada yangu Naomi, ichukue hii. Tuendelee na Flora. Flora nani?
Flora Shimbi Jipiga.
Shimbi
Jipiga.
Jipiga.
Ndiyo.
Ehe.
Malalamiko yangu ni kazini kwangu.
Ni wapi?
Nafanya kazi ya ulinzi Salu Security.
Salu.
Security.
Salu.
Ndiyo.
Sawa.
Malalamiko yangu ni kuhusu mshahara.
Ndio.
Tunacheleweshwa sana. Tunalipwa baada ya miezi 3 au 4. Na kwenyewe ukiitiwa unaitiwa nusu mshahara hata ya mwezi mmoja. Na mpaka saa hizi tunadai mwezi wa pili, wa tatu hatujalipwa.
Hamjalipwa kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba mheshimiwa utusaidie.
Sawa, Februari.
Seseja Mhoja Kumalija.
Seseja.
Mhoja Kumalija.
Seseja Muhoja.
MHJA.
Sawa.
Kero yangu mimi ninaishi hapa Mpera C.
Ndio.
Sasa naishi Mpera C. Nilikuwaga na shughuli zangu Dar es Salaam huko, lakini sasa kapata mwekezaji anaitwa Mount Meru.
Endelea, endelea, endelea.
Sehemu yetu ya vijiji ambapo tunaishi. Sasa Mount Meru huyo akapewa nyuma na wananchi afishani, lakini hilo halikufanyika. Baadaye Mount Meru kwenye sehemu tunaoishi pale ikawa kwamba achukue hilo eneo, na kweli Mount Meru alichukua hilo eneo. Alipochukua hilo eneo, Akaitwa Samini, badala ya kuongea na bosi, ikapitishwa kwa manispaa. Kaja wa manispaa akathamini nyumba za watu, wengine walikataa, mpaka walifikisha safari kama tatu wanathamini. Ilipofika hapo basi wakaahidi kwamba tutawapa viwanja, sisi hii eneo wananchi mwachie, tutawapatia na viwanja. Sasa Mount Meru huyo naona aliongea na watu wa manispaa. Manispaa kweli wakasema viwanja vile vitapatikana. Basi watu wakasema tutawapa na fedha ya kupanga. Ile fedha ya kupanga kwa kweli sijajua, sababu wakati ule na mimi nilikuwa na shughuli zangu. Sasa
Sasa hoja yako hasa ni ipi?
Hoja yangu mimi sasa, vile viwanja hatujapata.
Sawa, nimekuelewa.
Na
Kero ya pili, kuna maji yanatiririka kutoka uwanja wa ndege kwa sasa hivi yanafika mpaka pale senta Uzogole, yanaingia kwenye nyumba za watu.
Sawa.
Tunataka hayo maji yatengenezewe vizuri kusudi watu wasije wakapata matatizo mengine.
Asante.
Haya.
Peter
Emmanuel, naitwa Kashinje Peter Tungu.
Sawa.
Kero yangu, naishi Ibadakuli ya Kati.
Sawa.
Nimekuwa nikiishi eneo la Ibadakuli ya Kati leo miaka 18 toka ninunue eneo lile. Nimelijenga na nimeishi bila wasiwasi na nimeuziwa na serikali, lakini nimekuja kwenye postcard, hatukuweza kupewa postcard. Imekuja upimaji.
Ili eneo ulipewa na serikali gani ya kijiji?
Nilinunua kwa mtu na tukaandikishana kwenye serikali zetu hizi za mitaa.
Sawa.
Nilipofika kwenye postcard sikupewa kabisa postcard. Nikatulia. Umekuja upimaji wa uthamini wa maeneo, lakini hatukusaminishiwa. Tukajaribu kufuatilia hapa mpaka ngazi ya kata, tukaambiwa eneo lenu lina mgogoro, lakini mpaka sasa hatujui tuna mgogoro na nani. Mpaka leo tunaishi kwa wasiwasi. Hakika tumenunua eneo wenyewe, lakini anapatikana mtu kwa ujanja ujanja anatuambia eneo lina mgogoro. Kupitia kikao hiki, naomba mheshimiwa, leo niambiwe nina mgogoro na nani.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Kefren Maganga Kulwa. Kefren Maganga Kulwa.
Kefel.
Kefren Maganga Kulwa.
Sawa.
Naishi kitongoji cha Bujiga, pia mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Bujiga.
Sawa.
Kero yangu kubwa mimi ni maji, japokuwa amesema mheshimiwa maji mengi Ibadakuli. Kweli vitongoji vilivyo vingi vina maji, ila kwenye kitongoji changu mpaka sasa hivi tunatumia maji ya kisima au tunajitwika ndoo kutoka hapa Ibadakuli Center mpaka kwenye kitongoji changu Bujiga.
Maji tunachota mtoni.
Naitwa Scholastica Sanda Kinga.
Scholastica Sanda Sawa.
Sanda Kinga. Mimi hoja yangu uwanja wa ndege.
Ndio.
Mengi wameyazungumza. Mimi cha kwanza mgeni wetu kwanza kuona leo, Cha muhimu kula ni lazima, kuoga ni hiari.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba chakula, mashamba yameenda bure. Mimi nilikuwa na familia ya watu 12, sasa hivi niko mimi na mume wangu na tumezeeka. Nani atatuhudumia? Kwa ajili ya mashamba yameenda bure. Fidia ilipwe. Wengine wako wanakuja kutudanganya danganya tu dana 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 dana. Na mbunge mwenyewe ni mwongo. Mwaka jana alituambia tulieni, mwezi wa 7 mtalipwa. Leo ni mwezi wa ngapi? Wa 4. Kwa hiyo tunaomba huduma kuanzia leo. Kula ni lazima, kuoga ni hiari. Ndio.
Wilaya kwenye sehemu ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisiposhukuru serikali ya awamu ya sita sitakuwa na shukrani. Manispaa ya Shinyanga kwa ujumla wake tulikuwa na jumla ya maboma 16 Ndani ya hii miaka mitatu. Kati ya haya maboma 16, maboma 8 tayari serikali imeshayafikia, na kati ya haya maboma 8, maboma 6 zahanati zimekamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tayari zinatoa huduma za afya.
Naomba kujibu swali kwanza la ndugu Alexander Kadaso Kanga ambaye anasema alifanyiwa uthamini kwa ajili ya malipo fidia eneo karibu na majumba ya serikali. Ni kweli, labda niseme tu fidia ni ipo kwa mujibu wa sheria, nasema ni utoaji wa lazima, lakini mmiliki wa asili ana haki ya kudai fidia ya ardhi yake, lakini pia na maendelezo ambayo ameyafanya. Na eneo hilo linalolalamikiwa linatwaliwa na Jeshi la Polisi Tanzania, na katika hatua za awali uthamini ule umeshafanyika kwa kushirikisha viongozi wa serikali za mtaa, lakini kabla ya zoezi la uthamini kufanyika kilifanyika kikao cha kujengeana uelewa, kwa maana ya kuelimisha wananchi kwamba ardhi yake atalipwa kiasi gani, mazao yaliyopo uwandani pia atalipwa kiasi gani, lakini pia pamoja na zile posho za usumbufu kwa maana ya disturbance allowance pamoja na malipo mengine. Baada ya hapo, hatua iliyofuata ni kuchukua taarifa za uwandani za kila mwananchi, na taarifa zile zimeenda kuchakatwa na wathamini wa mkoa, na ripoti zile zimeshaandaliwa na kuidhinishwa, na ripoti za uthamini zimekabidhiwa kwa mamlaka mlipaji kwa maana ya Jeshi la Polisi Tanzania, na hatua zinazofuata sasa hivi ni hatua za malipo. Kwa hiyo Jeshi la Polisi zipo kwenye hatua ya kuchakata malipo.
Hilo ni eneo gani?
Labda nitoe historia fupi. Uthamini ule ulifanyika mwaka 2009 kwa wananchi 241 na serikali haikulipa kwa wakati huo mpaka mwaka 2016 walipoomba kulipa, na wakaiagiza halmashauri kuongeza riba ya ucheleweshaji kwa sababu ilikuwa haijalipwa kwa takriban miaka 7. Halmashauri ilichokifanya iliongeza riba ya ucheleweshaji, ikakabidhi ripoti zile uthamini kwa mamlaka ya ulipaji, wakati huo wakiwa ni TANROADS. Baada ya kukabidhiwa, nao wakakabidhi kwa mtendaji mkuu wa TANROADS makao makuu, naye mtendaji mkuu wa TANROADS makao makuu akaomba fedha Wizara ya Fedha na Hazina, wakaja kukagua taarifa zile za uthamini. Walipokuja kukagua, walienda uwandani kwa wananchi kuhakiki mali zile ambazo zimeorodheshwa katika majedwali ya fidia. Lakini niseme kwa bahati mbaya, katika kipindi hicho cha miaka 7 tayari eneo lile lilikuwa limefanyiwa clearance, yani mazao yalikuwa yameshaondolewa, lakini baadhi ya nyumba za wananchi ambazo hazikuwa za kudumu za tembe zilikuwa zimeshadondoka na wananchi wengi walikuwa wameshahama, kwa hiyo hawakuweza kukuta. Wao wakatengeneza jedwali lao linaloonyesha mwananchi X analipwa shilingi 200 bila mchanganuo wa yule mwananchi analipwa mali ipi. Changamoto ndio ilitokea hapo, lakini naishukuru serikali wameweza kuiona ile changamoto, na sasa ninavyozungumza ni kama mwezi mmoja umepita, wamehakiki tena zile taarifa, wameona mapunjo na tayari yamesha kwenda kuidhinishwa na mthamini mkuu wa serikali. Na taarifa za wiki iliyopita ni kwamba jedwali lile la mapunjo limeshawasilishwa kwa mamlaka mlipaji TANROADS kwa ajili ya kulipa yale mapunjo. Lakini kuna jambo jingine la makaburi katika la airport. Kwenye upande wa makaburi tayari zoezi la kuyatambua yale makaburi ulishafanyika.
Wananchi, kama tunanyeshewa tujikinge. Ukiona unanyeshewa tafuta mahali ujikinge. Tuendelee.
Utambuzi wa makaburi yale ulishafanyika kwa kuwatambua wawakilishi wa marehemu, yaani ndugu wa marehemu, na jedwali lilitengenezwa kwa maana ya zile gharama za kuhamisha miliki pamoja na rambirambi, na lile jedwali lilishakabidhiwa kwa TANROADS Kwa hiyo hatua inayofuata TANROADS ni kuyaondoa yale makaburi kwa gharama za serikali, lakini wananchi pia watapata lambilambi. Naomba nijibu swali la ndugu Kashinje ambaye analalamika kwamba yeye amejenga katika eneo lake na alilinunua, lakini wakati wa anwani za makazi hakuweza kutambuliwa, lakini pia katika zoezi letu la upimaji pia hakuweza kupimiwa.
Na kama mara nyingi tunavyoelezana katika mikutano yetu ya hadhara ni kwamba matatizo yote tunatakiwa tuyatatue katika vikao vyetu vya chama au vikao vyetu, mikutano ya hadhara. Na sasa hivi kama mnavyofahamu, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, serikali inatambua na kumthamini mwananchi kwamba ana haki zote, na serikali ambayo inamtetea mwananchi, hasa mwananchi mwenye kipato cha hali ya chini kama mimi na wewe. CCM oye! Kwa hiyo wananchi, nimefurahi sana kusikia kila mmoja amekuja kutoa dukuduku lake, na hii ndio inatakiwa. Na bahati nzuri serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wake mama yetu jasiri, kiongozi shupavu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea mkuu wetu wa mkoa jemedari, ni mpambanaji, na kama mlivyosikia katika ile vita ya mwaka 75 Uganda, yeye ndio kwa front line kwenda kumtoa Idi Amin. DC mkuu wetu wa wilaya oye! Kwa hiyo lolote ambalo mmelizungumza hapa ameyapokea na yote atafanya kazi kuhakikisha haki ya mwananchi inapatikana na haitapotea hata kitu kimoja. Ni vyema wananchi wote tunapokuwa na shida lazima tuhakikishe tunakuja kufata katika eneo husika, tunaeleza shida zetu, badala ya kukaa tunasubiri viongozi kutoka ngazi za juu tunakuja kuelezea matatizo yetu. Huu ndio utaratibu mzuri, na uzuri mkuu wetu wa wilaya ni mtu wa watu, anasema yeye ametokana na familia ambayo yenye kipato cha hali ya chini kabisa, familia maskini. Kwa hiyo anawajali sana wananchi wenye kipato cha chini na anahakikisha mnatendewa haki yenu. Mkuu wetu wa wilaya Mtatiro oye!
Naomba niwashukuru kwa maelekezo mbalimbali ambayo mmeweza kuyatoa, ambapo kama serikali tuna wajibu wa kuchukua hatua mbalimbali. Kuna mengine ni madogo madogo tu tutayamaliza haraka haraka, na mengine nitayaingiza kwenye utaratibu wa haraka ili kwanza niyajue, alafu tutaona hatua za kuchukua. Na mimi mnaponieleza masuala mbalimbali na mnaponipa maelekezo mbalimbali na shida mbalimbali, wajibu wangu sio kupakapaka mafuta, ni kutatua na kukamilisha. Ndio maana yako mambo ambayo sina uhakika nayo sana yatapekuliwa sana. Nimekusikiliza wewe, lakini yako mambo nitaleta timu yapekue, iniletee tena mezani, ikiwezekana na mimi niamke nikajiridhisha yale ambayo timu imeniletea ni sahihi kiasi gani, na nikijiridhisha kwamba ninadhani haki ni hii, nitatoa maelekezo, na kama nikidhani hakuna haki, nitakwambia hakuna haki, na nitakuandikia rasmi, nitakupatia uchanganuzi wa kutosha, na nitakwambia hauna haki na usiendelee kudai haki ambayo haipo, ili kuwasaidia hata viongozi wanaokuja. Nimebaini kuna masuala mengi ambayo pia yanaletwa lakini hayakuwa yamefungwa vizuri, na huenda wananchi hawakuwa wameelekezwa vizuri. Nitaanza na dada yangu Shida Bulugu. Oh, sio Shida, kaka yangu Shija Bulugu, Shija samani, ambaye anasema kule Ujogole kwenda Ikwililo kuna njia imeziba, kuna mtu ameziba hiyo njia. Kwa hiyo ninakuletea timu haraka sana kwenye hilo eneo, itakusikiliza wewe, itamsikiliza huyu aliyeziba, na itachukua hatua. Katika sheria zote za dunia njia huwa hazizibwi ovyo ovyo. Kuna haki ya njia kwenye sheria za nchi zote duniani, kiasi kwamba hata wewe kama una pesa kiasi gani na kuna watu wanatumia njia fulani na wewe umetokea umechukua lile eneo, lazima hata kama unatumia eneo la njia useme jamani, njia nitaichepusha hapa pembeni ya kiwanja changu, sasa mtapita hapa hapa katikati ninafanya maendelezo. Kwa hiyo huwezi kuwanyima watu haki ya njia. Na maeneo kadhaa ambayo tumeshakutana na habari za namna hii tumechukua hatua. Kwa hiyo hili ninawapelekea timu, na sijui kama afisa malalamiko na timu yako, wananchi waliokuwa wanazungumza mlikuwa mnachukua namba zao za simu, sababu timu itakapotaka kwenda ground isianze kuyumbishwa, iwe ina namba za simu za hawa wananchi ambao wametuelekeza masuala mbalimbali kwenye mkutano huu wa leo. Ndugu yangu Kulindwa, maji yanatoka uwanja wa ndege yanatiririka mpaka kwenye maeneo ya wananchi. Kwa hiyo ninamwagiza afisa anayehusika na mazingira katika manispaa yetu aende akatizame yeye na timu yake, ajiridhishe hayo maji yanatoka wapi, na kisha achukue hatua. Na akimaliza pamoja na kuchukua hatua zake aniandikie. Kwa hiyo nataka mpaka Ijumaa ya wiki ijayo afisa awe ameshaniandikia maji yanatiririka kutoka wapi, athari ziko kiasi gani kwenda kwenye maeneo ya watu, amechukua hatua gani, na aniandikie hatua alizochukua. Kama atahitaji backup atujulishe, lakini hakuna maendelezo yoyote ya uwanja wa ndege yanaweza kufanyika na kutiririsha maji kupeleka kwenye makazi ya wananchi. Maendelezo ya viwanja vya ndege yana bajeti zote zote. Kwa hiyo kama unafanya hayo maendelezo na kuna maji yanatiririka, lazima ujenge matuta na uelekeze maji kuelekeza kwenye maeneo sahihi. Maji yanaelekezwa kwenye mito, sio kwenye makazi ya watu, na sio kazi ya wananchi, ni kazi yetu serikali. Kwa hiyo nataka mpaka Ijumaa ya wiki ijayo upande wa mazingira jambo hili liwe limekamilika, na ili pia kulipatia uzito DAS Jumatatu pia mkurugenzi aandikiwe rasmi, aelekezwe kwamba huyu afisa wetu wa mazingira aende field, na Ijumaa jambo hili liwe limefika mwisho. Swala la Kashinje, mgogoro haujulikani ni nani ambaye anataka kuwaingilia kwenye eneo lenu. Limeshagusiwa na imeelezwa kwamba lina itifaki yake, lakini pamoja na hiyo itifaki, na mimi kwa sababu ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi na sitaki mgongano wa maslahi kwenye jambo hili, ninaleta timu huru ije kufanya kazi. Kwa hiyo timu itakuja kuwapitia, pamoja na kwamba nimejulisha itifaki za chama zinaendelea, lakini na mimi nataka kujua zaidi. Sasa nikisema nitalibeba, usio ukashangaa natoa maamuzi ya kusaidia chama, na mimi ni mwanachama na kamisa wa chama na mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa hiyo kwa sababu nina maslahi kwenye hili na mmenieleza, maana yake ni kwamba nitaleta timu. Ile timu yangu ina watu kutoka vyombo vya usalama na ina wataalamu mbalimbali, wala haina shaka kokote ambapo naituma imefanya kazi vizuri. Kwa hiyo itaniambia na itaninong'oneza. Kwa hiyo nakuwa najua ukweli wa mambo yanayopaswa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo la Kashige pamoja na kwamba liko katika itifaki, lakini na wewe nakuletea timu. Sasa Seseja Muhoja, Mount Meru, mwekezaji na kadhalika, nakuletea pia timu ili inapokuja sasa mezani kwangu nije vizuri. Hapo umezungumza haraka haraka, lakini timu ikija itapekua kila kitu. Kwa hiyo inaporudi kwangu itarudi na taarifa zote na itaniambia DC, hapa kuna mwananchi wetu ana haki hii, itaporwa, serikali ingilie kati, na kama sivyo pia itaniambia. Dada yangu Flora, swala la Salu Security hili nimeshakutana nalo, wewe ni karibu mtu wa tano. Inaonekana pana shida kwenye makampuni yetu ya ulinzi. Natoka nimefika, nina cases kadhaa za makampuni yetu ya ulinzi yanayofanya kazi hapa. Inaonekana baadhi ya haya makampuni hayana uwezo mzuri wa kuridhisha. Kwa hiyo hatua ambazo nimeshachukua ni kumwagiza kamanda wa polisi wa wilaya na mshauri wa jeshi la akiba waingie kazini. Kwa hiyo mwezi wote huu watakuwa kazini. Wanachoenda kufanya, moja, ni kuchukua orodha ya kampuni zote zinazofanya shughuli zao za kulinda maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Shinyanga. Lakini pili, kubaini wamiliki wa hizo kampuni, makao makuu zake na management ya hizo kampuni. Tatu, itakaa chini na hizo management ili moja, pia kupekua mikataba mbalimbali inayohusu wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye hizo kampuni ili kuona wale ambao ni fit na wale ambao ni unfit. Lakini pili, kuhakiki utendaji wa jumla wa hizo kampuni. Kwa hiyo kwenye mikataba pia watashughulika na masuala ya mishahara. Wako baadhi ya watu wanafanya kazi kwenye hizi kampuni za ulinzi wamenifikia na wamenijulisha kwamba hata mikataba hawana. Wengine mishahara ni siku mwenye kampuni akiamua anawalipa lini. Kwa hiyo hili limeshaingia katika utaratibu huo, na dada yangu Flora utakuwa mtu wa mwanzo mwanzo kufikiwa na hii timu ambayo inaundwa na wakuu wetu wa vyombo na itafika site kutekeleza majukumu yako. Mengine mengi yaliyozungumzwa yaligusa maeneo ya fidia, yamefafanuliwa, lakini sasa nataka hapo mwishoni ndipo niyahitimishe. Swala la malalo, na hili linanishangaza kidogo. Wakati fulani, ndugu zangu na wazee wetu, mnatupatia sisi vijana wenu mitihani. Swala la malalo, mimi natokea kijijini, ndio nasikia hapa kwamba pana kijiji hakina eneo la malalo. Mimi ndio nasikia kweli. Vijiji vyote vina maeneo ya malalo hata kama hayatumiki, lakini yapo. Kwa hiyo ukiona mpaka mmekuwa mpaka sasa mnakuwa manispaa, hamna eneo la malalo, alafu anakuja mkuu wa wilaya mnamwambia mkuu wa wilaya hatuna eneo la malalo. Sasa mimi najiuliza, mkuu wa wilaya ndio atatafuta eneo la malalo hapa Ibadakuli? Maana mkuu wa wilaya hana mamlaka yoyote kwenye ardhi ya Ibadakuli. Wenye mamlaka na ardhi ya Ibadakuli ni mkutano mkuu wa kijiji cha Ibadakuli ambao ndio wananchi wa wapi? Wa Ibadakuli ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo kuna wakati mnatutia kwenye mitihani. Akija hapa waziri mkuu ama mkuu wa mkoa, mkianza kumwambia hamna eneo la malalo, mnakuwa hamumtendei haki, hana cha kujibu. Viongozi wakija waeleze kama hivi fidia, lakini swala lile ambalo ni la kwenu kijiji, Mkiipatia serikali, sisi hatuna maeneo, maeneo mnayo nyinyi kijijini. Kwa hiyo niwaombe kwamba kama, na hizi ni dalili kwamba maeneo yenu yote ya kijiji mmesha uza, hamna eneo hata moja. Ama naogopa shauza. Wewe mwingine anaweza akawa amerithi pale kijiji hakina eneo, hata kanyumba alikokabidhiwa kana figisu na Anglican. Mtihani mwenyekiti. Kwa hiyo nataka kusema ndugu zangu, tunapowaambia tunataka kutatua matatizo yenu, tunaomba mtupatie nafasi tutatue yale ambayo kweli ni ya serikali kuu, ama ni mambo ambayo bado yana nafasi. Kwa mfano, ningependa mseme hatuna eneo la malalo, lakini pana eneo fulani pale tungependa kubadilisha matumizi, ama kuna eneo fulani pale ni la kwetu, ila kuna mtu amechukua eneo letu la malalo, hayo ndio ya kwetu, tuwasaidie. Lakini ikifika hapa mkaniambia hamna malalo, ambaye sio hapa anaenda kuzikwa Shinyanga, Musoma, wapi? Bukoba. Sasa mimi mtanipa kazi ya kutafuta eneo lenu la malalo, lakini mimi nimekulia kijijini na ninafahamu kwamba toka sisi ni watoto wadogo tunakuwa miaka ya nyuma sana, maeneo yaliyokuwa yanalindwa na kijiji kilikuwa kinakisha kina eneo lake la malalo na kinayalinda, na yale maeneo ukiyagusa utagombana na kijiji. Sasa najua nyinyi toka zamani mlikuwa mnazika wapi?
Kila mmoja kwenye eneo lake.
Kila mmoja kwenye eneo lake. Basi tuendelee na huu utaratibu. Lakini sasa niwaulize, hivi afisa ardhi, sheria za manispaa mtaendelea kuwaruhusu kila mtu azike kwake?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu tayari hii ni halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, hairuhusiwi kuzika kwenye viwanja vya makazi au majumbani, ni kwa maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya maziko.
Ndio. Ndio. Umesikia? Kesi ya hawa mnaitatuaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyosema awali ni kwamba kwa mwaka huu wa serikali tulikuwa hatuna bajeti, lakini mwaka unaokuja unaoanza mwezi mmoja tarehe 1 mwezi wa 7 tumetenga kiasi cha shilingi milioni 70 kwa ajili ya fidia. Kwa sehemu ya fedha hiyo tutaitumia kwenye kulipa fidia
Na kupossess maeneo ya malalo.
ya malalo. Ndio.
Kwa sababu hii ni halmashauri, ni manispaa.
Ndio mheshimiwa.
Maana nimeona pale wanapiga makofi, lakini nikakuita nikawa najua mbona lakini sheria za manispaa zinakataa. Lakini bado watakuwa wanazika huko kimya kimya. Katika kumalizia, kuna mambo kadhaa nimezunguka na nimeyaona, na mimi leo nahitimisha ziara hii ya awali iliyokuwa inanipeleka katika tarafa zetu sita katika manispaa yetu pamoja na halmashauri yetu. Swala la fidia na tathmini nadhani kwamba lina shida, lina shida, na mimi ni muwazi. Tathmini inapofanywa mahali inakamilika, halmashauri na manispaa zinahusika 100% kufanya tathmini, 100% kufanya tathmini. Na kwa nini zinahusishwa? Zinahusishwa kwa sababu wao ni local government, ni serikali za mitaa, serikali za mitaa. Na ndio maana mamlaka yamegatuliwa kwenda kwenye serikali za mitaa. Ndio maana akija waziri ni serikali kuu, akifika hapa chini lazima awe na viongozi moja kwa moja wa serikali za mitaa. Sisi tunafanya kazi chini ya Wizara ya TAMISEMI, tawala za mikoa Na nini? Na serikali za mitaa. Mkuu wa mkoa yuko pia TAMISEMI, lakini sisi ni central government, kwa sababu tumetumwa kazi na rais, central government. Lakini rais aliunda hii wizara ili imsaidie. Actually ni wizara ya rais. Rais mwenyewe ndio waziri wa hii wizara, lakini kwa sababu rais anawezi kuwa waziri, ndio anateua nani? Waziri wa kumsaidia. Rais ni central government. Jambo lolote linalofanywa hapa chini, mamlaka yote kutoka juu ikafika hapa chini, lazima wale wenye mamlaka ya kisheria ya moja kwa moja ya ugatuzi wa madaraka ya serikali za mitaa lazima wawepo, na kazi yao ni kulinda zile haki za msingi. Kwa hiyo nimesikitika sana naenda kwenye mikutano na kutana na malalamiko ya wananchi juu ya tathmini walizofanyiwa. Mimi kule nilikotoka, tathmini zimefanywa nyingi za ujenzi wa barabara kuu, zimefanywa za ujenzi wa reli. Sasa hivi tulikuwa tunafanya tathmini na kampuni ya Kalpataru ya kutoka nchini India ambayo inapeleka umeme kutoka Songea inaopitisha Tunduru kilomita 210, msongo wa kV 220. Tathmini imefanywa na nilimuita mkurugenzi na timu yake nikawaonya wakasimamie haki na maslahi ya wananchi, na wamesimamia. Tathmini zile zimekamilika, kila mwananchi amepewa tathmini na kila mwananchi ameridhika na kila mtu anasubiri malipo yake. Hatuna lalamiko hata moja. Lakini Shinyanga kila anapoenda malalamiko.
Tutendewi haki, hatutendewi haki. Ukitaka ufahamu, pekua kila mmoja anayo manung'uniko
Kwa hiyo nachotaka kuzungumza ni kwamba sisi upande wa serikali tujipange. Hizi tathmini wakati zinafanywa, huenda wengi wetu hatukuwepo kwenye hizi nafasi tulizopo. Labda mimi sikuwepo, mkurugenzi hakuwepo, wakuu wa idara hawakuwepo, huenda walikuwepo watu wengine na wameondoka. Lakini sisi ndio serikali, tumerithi matatizo, tuyapokee, na hawa ni wananchi wetu. Mwananchi anakueleza hata kabla hujamaliza, unajua huyu mwananchi ameonewa, ameonewa. Mtu aweze akawa na mahekari ya eneo, ana mazao kwenye ile eneo, ana miti, alafu eti anapewa 400,000, anapewa 600,000. Sio tathmini, sio tathmini. Na ndio maana ninaambiwa kwamba imekuja mpaka kurejelewa tathmini ya pili, na ndio hizi barua mpaka yule mama analeta barua. Walichoenda wakampa, wakamforce, wakampatia, wamemforce, wamempatia shilingi laki kadhaa. Lakini wamama hao wamepambana, baadaye imekuja kuonekana kwamba kuna pesa zao za ziada zinapaswa ziongezwe. Sijajua kama huyu mama ana barua, una barua kama ni mwenzako? Iko wapi? Nipe nione. Hii ni failure. Na watumishi wa serikali tusikubali hizi failure. Tusikubali. Tathmini ni haki ya mtu. Huyu mtu maisha yake yote amewekeza kwenye kaploti kama haka, pana vimiti vyake na kadhalika. Serikali tunapoenda kuchukua lile eneo, rais anatoa fedha. Jamani, unaenda unampa mtu 300,000. Zile fedha zingine zinakwenda wapi?
mfukoni mwa watu.
Kwa hiyo mimi nasema pamoja na kwamba tunapambana kutatua hizo changamoto, lakini manispaa, halmashauri, mjue mimi mahali ambapo naongoza kama mkuu wa wilaya, sitaki kuondoka na laana za wananchi kwamba nilishiriki kwenye tathmini na wananchi wakaibiwa hela zao. Sikubali laana za namna hiyo. Kwa hiyo naomba mjue kwamba ikifanyika tathmini yoyote wakati ambapo mimi niko mkuu wa wilaya, hiyo tathmini mwananchi hawezi kuibiwa, hawezi kuibiwa.
Kwa hiyo haya ambayo yamefanyika, pamoja na kwamba yanarekebishwa, lakini sio mfano mzuri. Chama hakikututuma, chama hakikututuma tena tukafanya yale eti mwenezi mmetutuma. Chama hiki hakijawahi kumtuma mtu kadhulumu haki za watu. Nani ametutuma? Kwa hiyo panakuwa na watumishi wachache miongoni mwetu wanaofanya hii michezo, na ninafahamu kwamba kwenye maeneo ya tathmini watu wakishamaliza kufanya michezo yao, kwanza watahakikisha hawampatii yule mwananchi nakala ya tathmini waliomfanyia na thamani anachopaswa kulipa, sababu wanajua wakimpa ataanza kupiga kelele, kwa hiyo hawampi. Lakini pili, ili wamkandamize, wanawatumia viongozi mbalimbali. Kwa hiyo utaona pale mtendaji wa kata anakuwa mkali, amsikilizi mtu, wa kijiji anakuwa mkali, amsikilizi mtu, mpaka malipo yafike. Na malipo yale yakifika, kama yanafanyiwa hapo kwenye hicho chumba, hapa patakuwa na mikwara, mtu ataanza kupigwa mkwara kule getini, atatiwa mawenge na kiwewe, mpaka anafika hapa anaambiwa saini uondoke. Ndio michezo inayofanyika. Kwa hiyo jamani, si haki. Kwa hiyo nasema na mwelekeo wa Dkt. Samia Suluhu Hassan na ufahamu, Mheshimiwa Rais anasimamia haki, anataka haki bin haki. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hii michezo ifike mwisho, hii michezo ifike mwisho, na mimi nitawaandikia barua maalum TANROADS, mthamini mkuu wa serikali pamoja na manispaa zangu, itifaki ya kuhakikisha haki za mwananchi zinalindwa kwenye masuala ya uthaminishaji ni ndogo sana, ni itifaki ndogo sana, ndogo. Lakini haiwezekani wananchi wanathaminishiwa haki yao inakuwa A alafu anakuja kulipwa B. Tunaisumbua tena serikali, wananchi wanalalamika, inakuja kufanya uthaminishaji wa pili, ndio inaanza kutoa haki mpya za watu. Huyu ile barua ile mama mwingine iko wapi? Hebu ailete hapa. Wewe walikupa shilingi ngapi dada? Walikupa ngapi? Walipa 600,000. Sasa unaona amepewa 600,000, wakamuibia. Amepigania haki yake, ndio baadaye hii barua inatoka kwa mkurugenzi wa manispaa, inakwenda kwa meneja wa mkoa wa TANROADS, inamwambia malalamiko ya malipo ya fidia kwa ndugu Naomi Timothy Nganga baada ya kupisha katika eneo la ujenzi na upanuzi wa kiwanja cha ndege Ibadakuli. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Narejea barua yako ya tarehe hiyo ukiomba halmashauri itoe ufafanuzi wa malalamiko ya ndugu Naomi Timothy Nganga, kwa kuwa halmashauri ilihusika na uthamini na kuandaa nyaraka za uthamini. Halmashauri inahusika. Sasa mwananchi anaibiwaje wakati halmashauri inahusika? Kwa barua hii mkurugenzi wa manispaa anamwambia TANROADS, naomba kukujulisha kwamba ndugu Naomi Timothy Nganga anastahili kulipwa fidia yenye jumla ya shilingi 3,103,814,000 na senti 16. Lakini amelipwa shilingi ngapi? 600,000. Hii si sawa jamani, sisi ni Watanzania, na wale walikuwa wanaenda kumlipa huyu dada shilingi 600,000 badala ya pesa zake zote zaidi ya milioni 3 ni vijana wa Kitanzania. Kweli tumefika hapo. Ndio maana naona mzee anasema pale, jamani, Tunatamani sasa wazee warudi wapi? Ofisini. Vijana tutoke. Kwa hiyo hii haikubaliki. Hii haikubaliki. Lakini namshukuru mkurugenzi amejipambanua kwamba kile mlicholipa sicho kilichoko kwenye tathmini. Kwa hiyo nataka kuielekeza manispaa, sababu ndio kazi yenu. Manispaa, tunapaswa kufunga haya malalamiko kama tulivyofunga la huyu, kama tulivyofunga la huyu. Nyaraka zile za tathmini na kila ambacho kilikutwa katika kila ardhi ya kila mwananchi wa Ibadakuli mnazo, na mkurugenzi anasema hapa zipo. Huyu mama ambaye analalamika na analia, nyaraka zake zile mnazo. Mama walikupa laki ngapi? 400,000. Lakini unaona anachoeleza alichokuwa nacho pale, hata ukiwa mtoto mdogo unajua hapana, sio 400,000. Na ndio mfano huu, huyu amempa 600,000, lakini haki yake ni zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo manispaa na waagiza mtapiga kambi hapa, mrudi hapa mpige kambi. Naomba nirudie, mrudi hapa mpige kambi, na nawapatia mwezi huu, huu si mwezi wa 4? Nawapatia mwezi huu wa 4 mpaka mwishoni. Mrudi hapa mpige kambi. Afisa ardhi, mnanisikia? Mnanisikia? Mrudi hapa mpige kambi. Mrudi hapa mpige kambi. Kwa sababu leo amekuja mama amezungumza, lakini wamama zetu wangapi hawajafika hapa na wanazungumzia tumboni? Ili tujue ni formality. Ni formality. Kwa hiyo nikirudi kwenye mkutano mwingine wa Ibadakuli, mtu ambaye anatoa hoja ya kuumizwa kwenye tathmini aliyofanyiwa, tuwe tuna majibu. Nadhani sasa mnanielewa. Tuwe na majibu. Yaani akisimama mwananchi akasema, na nyinyi mnafungua nyaraka kwamba DC huyo tulishakuja tukaja tukampekua, tumepekua nyaraka zake, hiki alicholipwa ndicho alichostahili.